Jina langu halisi naitwa Muhammad.
Muhammad.
Mohamed.
Muhammad, baba yangu anaitwa Salum. Babu yangu anaitwa Aid.
Anaitwa Aidi.
Lazima uweke aini pale kidogo.
Wewe jina lako unaitwa
Sio Idi.
Idi.
Aidi.
Aid.
Aidi.
Weka aini
Aidi.
Kwa
pale.
Aid.
unaitwa kwa
Aid, Aid. Aid Mubarak ile.
Tantoa roho.
unaitwa Ricardo anaitwa Mohamed Salum Aid.
Mohamed Salum Aidi.
Aid. Salum.
Aid. Sasa hii Aid utaweka kwenye dambu dambu. Aid.
Aid.
Alafu la mwisho kabisa ni Nyange.
Nyange. La ukoo hilo.
Hilo kwa hiyo Nyange.
Nyange.
Tuite Mohamed Nyange bwana huyu.
Sasa sisi hapa tunalitaka hilo Nyange.
Mohamed Nyange anaitwa.
Humu ndani tunalitaka Nyange.
Wewe Mudi Nyange.
Nyange la mwisho.
Anyways, hatutaki kupoteza muda kwa sababu muda mwingi umeliwa hapa. Ricardo Momo.
Yaani Ricardo Momo ametoka na nini?
Ricardo Momo, na tunaongea watu washajua kwamba ni Bwana Mohamed.
Washajua.
Naam.
Ricardo Momo, kwa ufupi tu, wewe ni una undugu na mimi nimesikia kwamba una undugu ama una udugu na Esma pamoja na Diamond Platnumz. Yani wewe ni kaka yao. Sasa hebu tudadavulie huu udugu wa Esma pamoja na Diamond Platnumz mpaka wewe tukaambiwa kwamba ni kaka yao.
Naam, na
Yani ni udugu upi tunaozungumzia hapa?
Esma dada yangu, dada yangu ambaye dada yangu upo kwa upande wa Nasibu.
Upande wa Nasibu.
Upande wa Nasibu.
Yani kivipi?
Nasibu yeye.
Kivipi?
Nasibu yeye na Esma ni mama mmoja.
Yes.
Shamba mzuri eh? Kwa mimi mdogo wangu Nasibu.
Esma na Diamond ni wameshare mama.
Wameshare mama Dangote.
Wewe na Diamond
Ni ndugu yangu ambaye
kivipi?
Ndugu vipi?
Kivipi?
Tumeshare baba.
Mmeshare baba.
Ambaye ndo mzee Salum.
Kuna mambo ambayo yaliyofichikana ambayo wakubwa wenyewe hakuyazungumza. Hata kama nipo kwenye interview, mimi mtoto mdogo sipaswi, sababu nitavunja mwiko. Ushavaa mzuri, haipendezi. Mwaka 99 nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo. Uwanja wa Kaunda Kariakoo, niko pale.
Basi inatosha.
Unaona bwana?
Haya, uwanja wa Kaunda.
Nipo Kariakoo pale uwanja wa Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja wa Kaunda. Kukaa, akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati. Akaja na mtoto. Ule mtoto ndio ambaye ni Nasibu sasa huyo.
Nasibu.
Kuja naye mpaka Diamond, Kaunda akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanavyomjua.
Mudi, mdogo wako huyu. Nilivyomuona na kweli mimi nilivyomwangalia tu, sababu mimi nimejua mimi ni mkubwa nilikuwa. Nilivyomwangalia, nika vipi mbona mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo. Akarudi nyumbani nikamkuta Nasibu hapo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu akazaliwa 89, kwa hiyo pia hesabu ya 99 mpaka 92.
92 kama miaka 10 hivi.
10, 11 humo. Shamba mzuri eh? Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Basi kufika mpaka pale Kariakoo nyumbani nikamkuta bibi mkubwa na marehemu babangu mimi yupo pale. Walitoka hospitali. Marehemu babangu mdogo alikuwa anaugua ugonjwa wa akili. Kwa hiyo toka kumwangalia hospitali, kwa marehemu baba alimpitia mama Tandale kipindi hicho na Nasibu mwenyewe, wakaenda mpaka hospitali, ndo akatoka hospitali wakaja naye mpaka Kariakoo pale. Kufika Kariakoo mimi nikatambulishwa. Shamba mzuri bana, mdogo wako huyu na huyu mdogo wako huyu na huyu mama yako.
Unatambulishwa Diamond Platnumz.
Akawa ndivyo kwamba mimi nimelelewa na mimi ni mkubwa. Mimi nilivyotambulishwa mdogo wangu, nature from God, love ikawa kubwa sana. Unajua mimi na Idi na
Na mmefanana.
Idi Santos.
dada yangu Asia, baba mmoja mama mmoja.
Asia.
Baba mmoja mama mmoja, tuko watatu sisi.
Mmoja.
Kwa alivyoongezeka mdogo wangu mwingine kwa upande wa baba nilifarijika sana.
Kwa hiyo ina maana wewe Diamond Platnumz na yani ni baba mmoja, yani wewe na Diamond ambaye baba yenu ni Mzee Salum.
Mzee Salum.